Ndugu yetu Mwijaku, tumekutana naye mahakamani.
Ndio.
Tueleze kwanza, nahisi ni swala lake na Nandy, so tuambie baba, imekuwaje ndani, kinachoendelea?
Unajua, kwanza watakiwa mfahamu kuwa mahakama ni mahakama na jambo linapokuwepo mahakamani haliruhusiwi kuzungumza. Kikubwa tu leo ni siku yetu ya kesi, na kesi ziko mbili, ndio nimekuja kuhudhuria mahakamani, na yeye amewakilishwa na mwanasheria wake. Nafikiri na mimi sasa baada ya hapa mwanasheria wangu msomi, wakili msomi, ndo atakuja kuunguruma hapo wenyewe, watakuja kujibizana hapo.
Okay. Mimi nilikuwepo ndani, nimesikia tarehe imepigwa mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu.
Ndio.
Vipi kwa kweli imekaa vizuri au unataka jambo liishe haraka kwa sababu ni mambo ya madai, labda hela unataka kutumia na vitu kama hivyo?
Mahakama ndio inapanga tarehe. Mimi tarehe ikipangwa maana mimi ni kutokea. Unajua kitu kimoja unatakiwa ujue, ukipangiwa tarehe na mahakama sio wewe ambaye unasema oh, mimi sijui niekee huku nikaa. Mahakama ikipanga tarehe basi wewe unatakiwa uwepo. Huna mamlaka kwanza kusema sijui tarehe hiyo na nini. Kwa hiyo mahakama imepanga tarehe, mimi ni wajibu wangu kuwepo.
Hatujapata uthibitisho wa kesi yenyewe kwa sababu stories zilikuwepo kama mnadaiana milioni 5 na vitu vingine na nini, like specific kipi ambacho mnashtakiana?
Kesi zipo mbili. Kesi ya kwanza kweli nimefanya marketing mimi by professional, nyinyi wote mnajua mimi nimesomea mambo ya kuuza, lakini baadaye nikaja kuja kukita kwenye media selling, ambao naposema media selling maana nimebase katika entertainment. Kwa hiyo nimefanya biashara, nimetekeleza wajibu wangu. Baada ya kutekeleza wajibu wangu, nimeingiza sponsor, katoa hela, natakiwa nilipwe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unapokuja kufanya kazi na mimi, ukifanya kazi na mimi ya biashara lazima unilipe. Nimefanya kazi na yeye nyingine ya biashara ambayo hajanilipa. Nimeshangaa tu taa kazi tayari inatangaza. Kwa hiyo nikasema no, how comes unafanya tangazo na mimi? Tumemaliza tangazo na kwambia nilipe pesa ambayo tulikubaliana. Ameingia anilipi, simu apokee, afanye nini? Na ukiangalia mimi kupitia tangazo langu tumefanya show zake huko wapi, kwa alianza wapi kule kufanya Songea, kajaza kwa sababu ya brand yangu kwa ile tangazo.
Songea sana.
Japo Mwanza kapigwa za uso ni kawaida, lakini brand yangu imetumika mimi kutengeneza tangazo. Kwa hiyo siwezi kutengeneza tangazo alafu wewe unaingia mtini.
Ni kiasi gani ambacho mnamdai?
Kwa sasa hivi ni milioni 25.
Imepanda kwa sababu ya usumbufu ama ndo hela ambayo ilikuwa toka mwanzo?
10% ya milioni 60 ni milioni 5, tangazo milioni 10, milioni 10 ya usumbufu.
Okay. Yeah, Chris, anahisi kwa sababu jambo liko mahakamani tayari, tusilidadavue sana kwa sababu inaweza yes, yeah, yasije yakaingia mengine.
Hampaswi na mahakama hairuhusiwi kuingiliwa, ni mhimili unaojitegemea.
Yeah. Yes. Kwa sababu Mwijaku anataja kiasi, kwa tusubirie, je, mahakama itaamua hicho? Okay, sawa Mwijaku. Si tutoke kwenye upande wa mahakamani tuje kwako. Ilikuvuma ile issue ya Zuchu.
Ndio.
Kama ilikuwa issue ni ya madai, ikawaje wa Mwijaku unavujisha zile sauti kwamba Nandy amemchafua Zuchu, eh?
Yes, alipanga kunini alimtuma huyu andike vitu kumchafua Zuchu.
Right? Kumchafua Zuchu.
Ukisema mimi nimevunja, mimi mwenyewe sijui sauti imetoka wapi. Mimi mwenyewe sijui. Labda yeye alotuma ndo kaiachia ile trend kazi show yake ipate watu. Kwa sababu labda alitafuta mshindani, maana yake alikuwa hana mshindani, labda ameamua kutafuta mshindani ili atrendi show yake ishike watu. Mimi sijui imetoka wapi. Lakini kweli ni ukiniambia yale mazungumzo nayajua kweli yale mazungumzo. Na mimi kawaida yangu nikamwambia mimi simfati mtu kwa matakwa yako. Yaani leo niambie bwana Bongo 5, Bongo 5 mfate Simulizi na Sauti mseme. Mimi sifanyi kazi hivyo. Mimi nimeajiriwa Clouds na lipo. Mimi huo ukiona nimeinua mdomo nazungumza, naangalia kuna kitu chenye hoja huyu kafanya, ameharibu. Kwa sababu mimi kama huyu akiharibu nitamsema, akifanya vizuri nitasifia. Kimfano kama Mwambino sasa hivi, Mwambino maisha yake ni magumu, hana hela, hatambuli. Kwa hiyo nisiseme kama hana hela. Kwa hiyo mimi si tu mpae nikamwambia hapana, hapo huwezi. Mimi hunitume alafu wewe huna hela ya kunilipa mimi. Yaani wewe unitume mimi, ukurasa wangu mimi nikikuweka wewe dunia nzima inaangalia. Yaani nikisema Bongo 5 amejikojolea pale, ni dunia nzima itasema Bongo 5 ame. Kwa hiyo nikamwambia hapana, kwa nini nimchafue Zuchu?
Na yeye alikuwa anasemaje?
Sauti hujasikia ile?
Ndio tuambie kwa sababu
Sauti ni maelekezo ulikuwa unapewa.
Alikuwa ananipa maelekezo ya mashambulizi, nikamwambia mimi siwezi kumshambulia mtu. Yaani kwa sababu yule mtoto wake anapambana pambana kuimba. Umeshapata? Kwa sababu yule mtoto kipindi kile anapambana ndio yupo ana compete na Angela. Angela Konde Gang wa moto, yeye kwa moto. Ndio anataka pale, nikamwambia hapana. Huu ushindano nimeupenda. Kwa hiyo nikisema nianze kumsema Zuchu nitaharibu, nikamkatalia.
Kiasi fulani nakupa. Nikamwambia hapana, silipi hivyo. Maana ingekuwa hivyo kila msanii angenilipa.
Sasa kwa kunuvujisha sauti.
Sikuvujisha mimi mwenyewe sijui ile imetoka wapi. Mimi mwenyewe na wewe nashangaa. Pengine upande wake nakwambia kataka kupata mshindani ili akajaze kule Ruvuma sio wapi.
Lakini nadai Mwijaku wewe ndio ulipeleka proposal hiyo ya kutaka kuandika yale ambayo tumeyaona.
Hapana, sikuwahi. Mimi sikuwahi. Mimi naitwa. Mimi ni wewe ukinipigia simu leo umeniita nitakataa. Nakuja unaniambia Mwijaku hiki, na baadaye nikamwambia nitalifikiria, ndo akatuma na sauti. Sasa najiuliza nani kaivujisha ile sauti? Mimi nina wasiwasi yeye ndo kaivujisha ili apate mshindani. Maana alikuwa hana mshindani. Alikuwa hana mshindani. Naona kata ameforce kupata mshindani ili ampate Zuchu, kwa sababu Zuchu wajua naye ampate mshindani. Mimi nina wasiwasi naye sana ule mtoto sana. Simwamini hata kidogo. Simwamini.
Okay, Mwijaku, unahisi Nandy level ni Zuchu? Nandy ni mkubwa sasa hivi.
Bwana mimi siwezi kumzungumzia huyo kwa sababu tayari siko naye maelewano vizuri.
Twende kwa Zuchu.
Of course Zuchu ni msanii mzuri. Juzi kwenye tamasha la Simba umeona alichokifanya kikubwa. Ana pumzi, anaimba.
Jana
Tatizo lake Zuchu ni moja tu. Zuchu mambo yake yote anafanya mazuri. Tatizo lake ni moja tu. Tatizo lake ni moja tu, na kila siku namwambia achana na Mwambino, anakupotezea muda.
bosi wake.
Hakuna cha ubosi pale. Bosi atakuwa Mwambino bwana. Ukimuita bosi yule na mtu kama jembe ni jembe, utamuita nani?
No private jet anasema.
She, alafu naomba niweke sawa. Nimeona watu yule mapua amekaa sema ndege inakuja. Mimi huwezi kununua ndege second hand, hata mimi nanunua.
Kwa hiyo ile ni ya kwake kweli alizungumza.
Nisikilize. Sio ile aliona kwenye mtandao. Sio ya kwake, ile imekodishwa kwa sababu ya kwenda kufanya show. Ndege ananunua ipo inapakwa rangi. Umeshapata eh? Ndege ananunua, hata mimi na wewe unaweza kununua ndege second hand. Kama ni mwanaume anunue ndege 0 kilometers. Second hand. Bodi inatengenezwa Mombasa, sijui Kenya. Bodi inatengenezwa ndio kupaka paka rangi Kenya hapo, sijui Malawi. Alafu unakaa unajisifia nimenunua ndege. Kwa sababu watu wa kupimpwa hata humu ndani wapo. Mimi mama mzazi. Mimi namtafuta mtu anatengeneza ndege. Ndege sio issue. Nenda kanunue kiwandani 0 kilomita, atuonyeshe document za kiwandani. Unanunua ndege second hand. Sizipo pale, unaweza ukaenda ukazinunua zimepaki kibao.
Sawa.
Kwa hiyo usijisifie mimi nimenunua ndege wakati ndege second hand.
Okay. Jana imetrend ile story ya Diamond kuingiza milioni 200 kwa dakika 10 kuperform nyimbo mbili kwenye kampeni za Raila Odinga. Ni jambo kubwa.
Ni uongo, ni uongo. Kwanza nyinyi mnatengeneza chuki kwa wasanii wa Kenya. Mnatengeneza chuki kwa wasanii wa Nairobi kubwa mno. Mnaongea uongo kwa sababu ile show mimi baada ya kufanya vile nimefuatilia Citizens, nikafuatilia kwa wasanii wa Kenya, nikafuatilia kwa watangazaji wa Kenya. Nikauliza inakuwaje wewe analipo, akamwambia Mwijaku hapana, ni urongo, ipo hivi. Wasanii wote pale, wote wa ndani na nje walipewa dakika 10 10. Dakika 10 10 kuperform. Ile demo aloimba hivi, sijui utaniweza, yule demo anaitwa nani yule? Okonko umekuja na kitambi, je utaiweza? Anaitwa nani mwanamke ambaye aliimba pale? Wote wamepewa, wale wamepewa dakika 10 10 milioni 45, yeye dakika 10 kalipwa milioni 40. Yule dada kalipwa milioni 45. Yeye kilichozidi ni kitu kimoja, alisemaje? Mimi nipo natokea South Africa, tunafanyaje? Nisikizeni vizuri, tunafanyaje? Na alikuwa sio peke yake, wasanii walikuwa nje pale walikuwa wawili. Hata yule dada yule ambaye alikuwa anaimba yule Okonko umekuja sijui nini nini utaniweza. Wote yule mwenyewe pia akakodishiwa ndege. Kilichofanyika, wameongoza gharama za ndege wakisemaje, kwa sababu tunataka uwepo na huko South Africa kuna ndege ya Odinga. Ndio ile, sio helicopter, ndege, helicopter siliwafuatia pale, wadakutua pale, ni private jet ya Odinga. Ikamfuata. Kwa hiyo watu wakakalculate matumizi kukodi ndege hapa tu South Africa, kukuleta hapa na kurudisha gharama yake ndio akaweka pale. Lakini alifuata na ndege sio peke yake. Hata yule binti pia akafuatwa, binti alikuwa Malawi kwenye show, kafuatwa. Kwa nini hujamuona ile ndege? Ndege ile imemfuata au hujapita kwenye ukurasa wake? Piteni kwenye ukurasa wake mtaona. Kaipanda the same ndege. Kwa hiyo na yeye akipiga mahesabu basi karibu milioni 230. Ni uongo, watu wanaongeza sifuri sifuri mbele. Ni uongo na ni uongo wa hali ya juu. Hivi vitu mnatakiwa nyinyi waandishi mwe wakali. Mnaenda kutengeneza chuki na uongo. Eti wewe alipo milioni 60 kwa kuimba kitu gani? Yuko kwa mwage mwage maji kaimba kitu gani? Kwa koromea watu, kwa fokea watu unasema anaimba. She, msanii anayejielewa anajua nini maana ya mziki. Kapandisha msanii, huwezi kuombea, huwezi kumpandisha msanii kama Burna Boy umpambie imba dakika 10. Hawezi kukubali kuchukua show yako. Yaani umekuja pale kama kituko tu. Kaa hapo usimame uonekane na Mungu wako.
Ya ku Chris Brown alishawahi bwana.
She, sio kwa dakika 10.
Dakika 19.
Sio kwa sasa umeona dakika ngapi? Sio dakika 10, dakika 10 ni dharau. Yaani yule bida agelewa kwa kadharaulika. Msanii mkubwa huwezi kupandishwa kwenye stage kwa dakika 10 hata siku moja.